Mashabiki wa Arsenal kuna namna kama wanataka wamkwamishe Madueke kujiunga na klabu ya Arsenal.
Mimi nakuhakikishia. Ile tu kama yani dili tu lisitimie.
Yes, ni wakati mwingine wa Sport Recap na hii ni FGA TV, na hapa sasa kubwa zaidi tunaenda kuangazia habari za kimataifa zaidi. Hapa kubwa zaidi bwana, tunaenda kuangazia usajili wa Madueke ambaye anaelekea katika klabu ya Arsenal, lakini vikwazo vimekuwa vingi, mashabiki hawamtaki. Kwa nini hawamtaki? Yupo Kiepo Benedicto ambaye atakuhakikishia unapata taarifa hii kwa undani zaidi. Kwa nini mashabiki wa Arsenal wanakataa dili la Madueke? Je, hana nafasi ya kwenda kumtoa Bukayo Saka ama hana nafasi ndani ya klabu ya Arsenal? Mimi sina mengi zaidi, lakini Kiepo atakuhakikishia wewe unapata taarifa hii kwa undani zaidi, lakini ninayekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa. Mashabiki wa Arsenal kuna namna kama wanataka wamkwamishe Madueke kujiunga na klabu ya Arsenal.
Yeah.
Hili unalionaje kwamba mashabiki kuna nafasi ambayo wana nguvu yao katika usajili ama kivipi?
Yeah, unajua story ya Madueke inasikitisha ndani yake. Nimeona wako wanasoka wengi ambao wamekosoa maamuzi ya mashabiki wa Arsenal akiwemo Rio Ferdinand ambaye tunafahamu miongoni mwa legends kwenye mpira duniani. Mashabiki wa Arsenal wamevuka mipaka, tunaweza kusema hivyo. Ya, wamevuka mipaka sana, wameoverreact kwenye hii situation. Sidhani kama Madueke hana ubora huo ambao leo wanatumia kigezo kikubwa kwamba hana ubora wa kuichezea Arsenal. Lakini Neema, nitakukumbusha Arsenal msimu uliopita, miongoni mwa sababu iliyowakosesha wao kuwa mabingwa wa EPL ni walikuwa wakikosa baadhi ya wachezaji katika maeneo fulani, wanakuwa hawana makali tena. Ifika wakati walimkosa Gabriel Jesus ambao baadaye Mikel Arteta ilibidi aanze kumtumia Merino kama final striker, mtu ambaye anacheza katika eneo la ulinzi, kitu kama hicho. Lakini kuna wakati Bukayo Saka anakosekana katika mechi, anakosekana Martin Odegaard. Ndio maana leo umeona katika msimu huu wameongeza wachezaji kama Zubimendi katika eneo la katikati, lakini Nørgaard pia ameongezeka katika eneo la katikati. Idea ya Arsenal ni kwamba wachezaji ambao tunao, cha kwanza tuwa retain, hicho wamefanikiwa, wameweza kuwa retain wachezaji ambao wapo mpaka sasa tunavyozungumza. Hata Saliba ambaye tulisema anaweza kujiunga na Real Madrid licha kwamba Madrid wanahitaji kuwa na beki mwingine wakati, lakini kuna taarifa za at least anaweza kusalia William Saliba.
Yeah.
Kwa cha kwanza wamefanikiwa kwa retain, lakini ili sasa tuwe katika ubora mkubwa, lazima tuongeze wachezaji ambao at least watakuja kutusaidia. Leo Madueke sio kwamba ni mchezaji ambaye hana msaada ndani ya klabu ya Arsenal. Anakwenda kuwa na msaada mzuri pale Bukayo Saka atapokosekana. Na tunafahamu Saka imekuwa ngumu karibia misimu yote kumpata ile msimu mzima. Unajua kwa ajili ya nini? Saka ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira, wanaweza kukimbia. Mara nyingi sana wachezaji ambao wanakaa na mpira mguuni wanakuwa ni rahisi sana kupata injury kwa sababu watu wanafika miguuni moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuwa na assurance ya kuwa na Saka kwa msimu mzima. Kwa Madueke anapokwenda kuongezeka, anaweza kuongeza machaguo kwa mwalimu. Kwa kuna mechi zile ambazo ziko na high intensity ambazo Arteta anaweza akachagua kumtumia Saka. Kuna mechi zile za average intensity anaweza kuchagua kumtumia Madueke. Sasa mashabiki wa Arsenal just like kama wana criticize ile tunasema tactical decision ya Mikel Arteta kumsuggest nani Madueke, kitu ambacho kwenye mpira sio sawa. Yeah.
Unajua kwenye moja ya pitapita zangu nilimsikia pia shabiki mmoja wa Arsenal kwamba yeye anazungumza kwamba yeye anakubali Madueke ajiunge na Arsenal, lakini kwamba anasema anaweza akapata nafasi kipindi cha pili. Umeelewa kwamba hawana imani naye kwamba ataanza moja kwa moja kwenye nafasi ambayo anaicheza.
Yeah.
Unaliona hilo likienda kutimia kama akijiunga au anaenda kuwa mbadala wa mtu, sio kuingia moja kwa moja kwenye kikosi?
Neema, nikwambie kitu kimoja. Kama dili la Madueke litafanikiwa kujiunga Arsenal, Madueke atakuwa ni mchezaji ambaye atakwenda kuimbwa Arsenal. Mimi nakuhakikishia. Ile tu kama yani dili tu lisitimie, lakini kama likitimia, Madueke anakuwa anaenda kuwa mchezaji ambaye atakwenda kuimbwa na mashabiki hawa wanaomkataa.
Wanaomkataa.
Zipo sababu za kuzungumza hivi. Cha kwanza, Madueke anakwenda kucheza kwenye timu ambayo anaipenda. Si umeelewa? Yeah.
Kwa kule kujitoa kuna kutaonekana.
Of course kutaonekana. Lakini kitu cha pili, hata Madueke yeye anajua yeye sio first choice kwenye kikosi cha Arteta.
Aha.
Maana yake lazima akafanye kazi kwa bidii, sijui umenielewa, kumshawishi kocha aweze kumtumia.
Akafanya kazi ya kumshawishi kocha. Mm. Mm.
Lakini kitu cha tatu, Madueke lazima atakuwa na deni ambalo leo hii wako ambao wanambeza kwamba ameondoka hadi kambini ambako Chelsea leo hii wamekuwa mabingwa wa dunia, ameondoka kwenda kung'ang'ania dili lake la kwenda Arsenal.
Mm. Mm. Ehe. La kwenda Arsenal. Mm.
Kwa hiyo na ninaamini atakuwa na ile deni la kuona of course nina kitu cha kufanya kwa ajili ya Arsenal. Lakini pia kitu cha nne ambacho kitakwenda kuongezeka hapa ni royalty. Yaani wachezaji wenzetu wa Ulaya walivyo, ukifacilitate deal kutokea wanakuwa loyal sana kukupambania, kwa sababu wanaamini kama sio wewe kupambana deal kutokea hauwezi kufanyaje, hauwezi kufanikiwa, yeye asingefanikiwa kujiunga na hiyo timu. Kwa hivi vitu ambavyo nimekutajia hapa Neema vitakwenda kumboost Madueke huyu ambaye leo anamkosoa.
Mm. Mm.
Yaani kumfanya Madueke aonekane sio mchezaji wa hadhi ya Arsenal ni makosa ambayo mara nyingi mashabiki wengi duniani wanayafanya kwenye mpira.
Mm. Wanayafanya. Na ukiangalia tena mfano ya nguvu ya mashabiki ikienda kuwa ikiingia vichwani mwa viongozi wa klabu ya Arsenal.
Mm. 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 Yeah.
Nani anaenda kuwa mbadala wa usajili wa Madueke? Unamuona nani kwenda kuchukua ile nafasi ambayo alitakiwa Madueke aende kuionyesha ndani ya Arsenal?
Unajua deal za Arsenal kwa msimu huu zimekuwa specific sana.
Mm. Yes.
Yaani ukisikia Arsenal unajua wanataka mchezaji fulani, mara nyingi huo unakuwa mpaka deal done.
Mm. Mm.
Otherwise hiyo timu ambayo imeweza kuitafia usajili huo. Mimi nina uhakika wa asilimia, sioni mbadala wa Madueke ndani ya Arsenal isipokuwa Madueke mwenyewe.
Madueke mwenyewe.
Mimi nina uhakika deal la Madueke itatimia ndani ya Arsenal.
Mm.
Na itakuwa ipo sababu ya dili hilo kukamilika. Ukiangalia majaribio ya Arsenal kupata wachezaji wa maeneo yale yamekuwa magumu. Wamemkosa Benjamin Sesko.
Yeah.
Kwa hiyo majaribio pia yamekuwa magumu.
Mm-hmm.
Yaani wanasema hivi, huo ndio ukweli kwenye transfer window wachezaji ambao Arsenal wanawapata, yaani hadi wawaelekeze sana.
Mm.
Yaani unajua mchezaji muelekeze, ukija tutafanya hivi, tutafanya yule mpango umuelekeze sana, ndo anakuja na kuelewa, kwa sababu mtu anaangalia Arsenal imekaa misimu mingi sana hajashinda taji.
Mm.
Kwa hiyo hata mtu anakuwa na hofu ya kwamba inawezekanaje nitaenda katika timu ambayo haina taji katika misimu kadhaa. Lakini nina uhakika dili la Madueke litatimia na atakwenda kuwa na future nzuri ndani ya Arsenal.
Ndani ya Arsenal.
Mm.
Ushauri wako kwa upande wa, kwa sababu Arsenal unaelewa ni moja ya timu ambayo kibinafsi wanapoishia nafasi ya pili kuna namna naona kama hawako wanaanza nao.
Mm.
Hasa ndo kwenye umepata nafasi sasa kama ya kuishauri kwenye upande wa usajili, unatamani washauri kipi, waangalie maeneo yapi ambayo yalikuwa vikwazo kwenye msimu uliopita?
Arteta mara nyingi, na ndio maana viongozi wa Arsenal wenyewe huwa hawahangaiki na Arteta pale anapomaliza nafasi ya pili kwa sababu ya kitu kimoja.
Yes.
Arteta amekuwa akifikiria mara kadhaa kwa viongozi kwamba tunahitaji timu ambayo itaweza kucompete.
Mm.
Kama tunahitaji timu hiyo, lazima tuwe na timu ambayo kwenye nafasi moja tunakuwa wachezaji na watatu au wawili ambao at least ubora unafanana. Lakini sio leo Saka akikosekana basi tuna matatizo. Martin Odegaard akikosekana basi tuna matatizo. Kwa hatuwezi kuwa na timu ya aina hiyo ambayo tunaweza kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo kwa msimu huu nimeona wamejaribu kufanyia kazi katika hayo maeneo, wanaboresha, wanaongeza wachezaji na pengine ni Arsenal ambayo itakwenda kuwa na mvuto sana katika msimu unaokuja. Though kwa msimu huu hata sajili zao zinazofanywa sio zile ambazo unaweza ukaziona zinatishia, lakini nitawasifu project yao ya kuwa retain ambao walikuwepo na kuongeza ambao wapo itakuwa nzuri sana kuliko hata project ya timu zingine kama Manchester United ambao wanakuwa na maingizo mengi msimu huu hasa hasa katika maeneo muhimu.
Mm.
Kwa nadhani kuna namna ambavyo viongozi wa klabu ya Arsenal wamesikia kilio cha Arteta.
Kiepo, kwa kumalizia, kwa sekunde chache, unatamani mshambuliaji gani mwingine kutoka vilabu mbalimbali aende kujiunga na Arsenal?
Ya, kwenye eneo la ushambuliaji Arsenal mpaka sasa tunafahamu wanapambana kumpata Victor Gyökeres.
Mm.
Ndio mchezaji ambaye anaweza kusema yuko available sokoni. Sio kwamba wengine hawako available, lakini kwa cha kwanza ubora wake, lakini cha pili desire ya Gyökeres kujiunga na Arsenal.
Mm.
Kwa hiyo inakupa nafasi ya kuona kwamba upo uwezekano wa Victor kujiunga na klabu ya Arsenal kuliko mshambuliaji mwingine yoyote kwa sasa ambao wapo sokoni. Mfano Bryan Mbeumo ambaye kwa sasa anahitaji Manchester United pekee.
Mm.
Kwa wachezaji wenyewe kila mtu amechagua timu yake, kila mtu anataka timu yake.
Mm.
Nadhani wapambane tu struggle. Victor anafaa na atakuwa msaada katika klabu ya Arsenal.
Yes, Kiepo Benedicto amemaliza kwa kuwashauri Arsenal wapambane Ili kupata wachezaji wazuri ambao wataenda kuisaidia klabu yao hata kuchukua ubingwa msimu ujao. Hatuna la ziada, na hii ilikuwa ni Sport Recap.